Mtoto mdogo, kwa mfano kama una watoto na kwako, wanataka uombe jioni, usiombe wewe. Waambie wanangu, njooni tuombe. Tumuombe Mungu atupe riziki kesho. Wale watoto sikia, Baba Mungu, chipsi na mayai na baba na soda, alafu zile zote kwa sababu wao wameomba, Mungu anawasikiliza, zinaingia kwenye mfuko wako. Wewe kama upati pesa, hujui jinsi ya kuomba. Haleluya.
Amen.
Wapange, usiwadharau wale watoto, hata kama wataendaga vile vile mshororo, hata kama unawapanga hivi ndio wewe, halafu unawaambia sasa watu waombe Mungu ili kesho tuwe chips, kila mtu aombe. Unasikia baba Mungu chips kesho mama tupikie na soda na nini. Halafu kwa kuwa wao ni waombaji na wao wanastahili kukula, na Mungu mbinguni anawatazama wale kuliko wewe. Sasa Mungu anakuletea riziki yao wewe. Ndio maana ukienda piga leo, piga leo, kaa sawa sawa. Sema kuanzia sasa nitaomba vizuri.
Kuanzia sasa nitaomba vizuri.
Na ndio maana wale wanaume wanaotelekeza watoto, ukimwacha, yaani kama mwanamume mimi siwezi, sijawahi. Kama umetelekeza watoto wako mume kwako, yule mke wako atabarikiwa sana kwa sababu anakaa na watoto wako. Unaelewa? Mungu anampatia riziki yule mama. Hakuna mwanamama aliyekaa na watoto akawa maskini, hayupo. Haleluya.
Amina.
Baba wao, changanya akili sawa sawa. Kaa na mwanao, kaa na mke wako, ambaye tuombe sasa. Ehe. Mwanangu omba kwa bidii, omba kwa bidii. Katoto kokote ambapo hajafika miaka 18, hapo ni kama malaika. Kakiomba kitu kinakuwa.
Amen.
Unanielewa eh?
Mm.
Sasa nyumbani kwa una hela kwa sababu uwatumie watoto wa kuomba. Kwa hiyo kuanzia leo kawatumie. Usiwadharau. Na hata kama wewe ni Muislamu, mimi ni mchungaji wa watu wote. Kama Muislamu kaa na watoto wako, hata kama wamefunga mwezi mtukufu, wamefunga wame tuombe kwa Mungu. Usiseme Baba Mungu, Baba Mungu, Baba nataka chipsi, nataka nguo za sikukuu, nataka. Hapo Mungu vile vile anakuletea wewe. Unanielewa eh?
Amina.
Unanielewa? Hata mimi nashughulika na matatizo yale magumu yale nashughulika nayo. Mepesi sasa nakuachia ufalme tu. Ufalme tu. Wewe Mungu amekuchagua. Amekuchagua tangu tumboni mwa mamako. Hawezi kuacha uko maskini. Hawezi kuacha uko mikate. Mungu hawezi kuacha ukaendelea kuumwa na uko hapa. Haleluya.
Amen.
Pokea.